Mwanamichezo, tukiwa bado tuko hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, tukiwa tunasubiri uzinduzi wa mtoko wa taifa. Akisema hivyo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kuanzia majira yale ya saa 6. Sisi tuko hapa kuhabarisha kabla na baada ya uzinduzi huo. Naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini. Hapa sasa nataka niwashirikishe na ndugu zangu
Udhamini wa
GSM, Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa kinywaji cha GSM Lemon Pop. Nataka mnitajie sifa mojawapo ya GSM Lemon Pop.
GSM lemon, yani unajua unaposema lemon yani madini ya limao, you know? Kwa madini ya limao.
Madini?
Limao.
Hasa kwani lile limao sina lenyewe ni dini?
Okay.
Au wewe unajua dini mpaka ukalichimba?
Okay, I got you.
You got me?
Yes.
Yes. If kama limao ni dini, ndio ladha ya ile lemon ya GSM lemon. Unaona? Kwa hiyo ile unapoitumia wewe, cha kwanza inapunguza mafuta mwilini.
Mafuta mwilini.
Inapunguza mafuta mwilini. Cha pili inakufanya yani inarainisha koo. Inarainisha koo. Cha tatu inaongeza upendo wa mahusiano.
Asante.
Umenielewa?
Hizi sifa kweli zimo hizi?
Lemon kwa mimi nilioa. Niulize, unaona umekuja kwangu kwa sababu mimi ndio alivyosema mahusiano ukaja kwa mimi nilioa.
Kwa hiyo anaimarishwa kupitia GSM Lemon.
Yani ile lemon ukiwa kwanza unachachuka yani. Yani kwa mfano ulikuwa umekaa legelege hivi. Mkunywa lemon moja, lazima unakuwa kama vile unajikunguta manyoya hivi, kama ndege anajikunguta hivi. Kwa sababu lemon inakuongeza kwamba hatua moja kwenda mbili, yani kwa sisi tuliooa yani hatua moja kwenda hatua ya pili. Yani tuko
Kwa vizuri lakini mambo
Tuko vizuri zaidi.
vizuri.
yanakwenda Mtoko wa taifa ndo unasubiriwa hapa.
Barida kabisa. Yeah.
Hilo ndo lengo kuu ambalo limetuweka hapa leo makao makuu ya klabu yetu ya Young Africans. Bwana, yangu majina Anuari Mwita Wambura almaarufu niite Kigelegele. Yanga mzee wa pwete ya pwete, wacha itue, ila kwa raha hizi tunasema mateso basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. Tayari niko hapa makao makuu nikisubiri tukio zima la uzinduzi wa mtoko wa mwananchi, mtoko wa kimataifa, mtoko wa wanayanga, mtoko wa kutokea kwenda safari kwenda wapi. Na siku zote katika kitengo cha mavazi au cha jezi, sidhani kama kuna timu ambayo tunaendelea kukompea nayo hapa ndani labda na Afrika sasa hivi. Kila siku tumekuwa tukiendelea kupata vitu bora, msimu unaokuja bora zaidi, na leo na imani itakuwa ni bora zaidi maradufu. Na ndio maana wezi amini, saizi ni mida kama ya saa 2 labda 3 kasoro, tayari niko hapa mimi nikiwa kama mkazi wa Pwani Mlandizi leo
Yaani mnasema kwamba mnaona kwamba jezi za msimu huu zidi ubora zile za misimu iliyopita.
Kwa sababu huwezi, unasikia official, huwezi ukaanzia, yani umetoka labda na stage fulani afu kesho tena urudi hapo.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Urudi nyuma hapana.
Sisi hatuko kama wale wa pembeni kila siku lobo lobo.
Labda nikwambie kitu fulani.
Sisi tunaenda mbele.
Tunaenda mbele. Ujue hizi jezi za sasa hivi mimi nilizipata kuziona kidogo tu kwa sababu kwa undani ni jezi kali sana. Ina nembo ya Tanzania imetulia sana. Yaani tuna uzalendo mkubwa sana.
Wao umeshaziona?
Mimi sasa ndo kosaje kuziona. Ya, ni nzuri. Yaani sijai kuona jezi na sijui, yaani mimi napata mashaka, sijui hizo jezi zinazokuja zinaweza zikaijibu hii jezi ambayo inatoka leo. Sijui kwa sababu ni quality kwanza ipo vizuri. Yaani Liverpool wanapotoa jezi na Yanga wanapotoa jezi unashindanisha ipi bora. Ni jezi iliyokuwa nzuri ni yenye muonekano. Neno kumbuka kama nyinyi madada, muonekano mzuri. Yaani t-shirt ina muonekano mzuri ambao unaweza ukaingia sehemu yote zenye bunge, baraza la mawaziri, ukavaa ukapendeza. Unapokosa jezi leo usije ukamlaumu mtu, maana tumekaa mwaka mzima. Yaani wewe kukaa mwaka mzima hela yako kidogo kuhifadhi 45,000 utashindwa kweli? Si makusudi hayo. Sasa leo Yanga ndo ametoa mtoko, sio jezi, ni mtoko. Yaani jezi ambayo hata ukimwagiwa chai uungui.
Acha bwana mimi.
Yaani inafanya kuteleza hivi. Wa Makonda sema inafanyaga kuteleza. Yaani ukimwagiwa chai hivi inateleza. Yaani jezi ambayo ukimwagiwa chai haigusi ngozi.
Jezi ambayo ukienda kuoga ukiwa umevaa jezi maji, kumbuka utakuwa uloi ndani ya hii jezi. Utakuwa unaloa uso tu na miguu.
Kwenye hapo uloi
Uloi ni jezi ambayo kama vile wanasema zile kanzu zile za nini zile kwamba ukimwagiwa hivi zinateleza, yani inateleza hivi, haina sijui uzito sijui nini, ni kama waterproof fulani. Si ile jezi ya mwaka jana klabu bingwa, sio kumbuka kuna kidude hapa ilikuwa inafanyika chwa ya mwaka huu uliopita. Unakumbuka ile KSC? Sasa hiyo baba ina mbwembwe nyingi kuliko kile.
Mi na salamu niwaambie tu ikiwa na ndugu yangu kaka mkubwa Gerard kutoka Marekani tayari katuma mzigo wake hapa, naye anahitaji jezi zaidi ya 60. Sasa vipi wewe mwana Yanga mwenzangu ulioko hapa, wewe ambaye uko labda katika Magomeni uko sijui uko hapo labda hata hapo Mlandizi sio mbali, mimi mbona saizi niko hapa, nenda Tegeta sijui unaenda wapi hapa Mwenge sijui, utashangaa kuna mtu yupo hapa Kariakoo na ni mwana Yanga, na sio kwamba hela hana ya jezi, hela anayo, ila anatia uzito. Kwa hiyo hebu fanya uje uchukue jezi hapa, fika hapa makao makuu ya na kuna raha yake bwana kuchukua jezi ndani ya makao makuu ya klabu ya Young Africans. Kaka mkubwa Gerard, nasemaje baba, niko hapa muda si mrefu tunachukua mzigo na ninakwenda kukusafirishia kesho, kesho kutwa mzigo unafika Marekani, jezi inatoka hapa.
tumaliza na kigelegele.
Mimi niwaambie wana Yanga wenzangu, hakikisha unaweka uzalendo wa kuwa miongoni mwa watu wanaopendelea kuvaa vitu original. Usisubiri mpaka uje ukauziwe jezi ya shilingi 5,000 sijui 10,000, hiyo inakuwa sio jezi. Sogea hapa, chukua kitu OG. Wananchi, I love you Yanga.
Love you Yanga.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee bwana.
Sasa basi.
Yes.
Sio kigelegele cha mtoko.
Kigelegele cha mtoko.
Hebu piga cha mtoko bwana, umepiga piga cha mtoko.
Umepiga cha Yanga kimenyong'onya.
Piga cha mtoko. Yaani hapa wewe, yani hapa alafu umekosa kilemba tu leo.
Unataka cha mtoko. Haya, mtoko mtoko.
Mtoko, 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 mtoko.
Mtoko mtoko. Njoo Jangwani, upate mtoko.
Mtoko. Haya, kigelegele chetu cha mtoko.
Bwana wananchi, I love you Yanga.
Yanga.
Njoo hapa makao makuu upate jezi yako mpya ya Young Africans. Bwana, unataka ya kijani, unataka ya njano, kama zote
Bwana Mpenja, ombe kitu kimoja. Yaani hii jezi unaambiwa hata ukiwa timu fulani kuwa na jezi ya timu yako mbaya, ila kuwa na jezi ya Yanga ni kitu kingine. Yaani wewe kama ni Kolo, chukua jezi yako alafu ya Yanga nunua kwa sababu ya mtoko. Unaweza kawa wewe Singida United, chukua ya Singida alafu ya Yanga weka ndani, ni kwa sababu ya mtoko.
kwa ajili ya
Kama kuna mtu mmoja anaitwa Abdalla naye Hasani, ni nani rafiki yako yule ambaye alituma mzigo wa jezi pisi 300?
kaka mkubwa Gerard.
Geradi katuma anataka pisi 60 peke yake hapa na familia yake.
Tini.
Mimi kuna mtu anaitwa Hasani ambaye yuko Marekani naye anataka pisi 20. Yaani kwa ajili ya familia yake. Wewe angalia mtu yuko Marekani kaniambia nitafutie pisi 20.
Bana, mimi nasubiri niwaone baada ya jezi.
Baadaye si unatuona hivi?
Sikiliza Mpenja, mimi nilikuwa nataka nikwambie kwamba ukiacha Hasani jezi na Mpenja naye kuna pisi 3 amechukua kwa ajili ya kuvaa tu ya ajili ya mtoto.
Baraka Mpenja.
Baraka Mpenja ana pisi 3 hapa.
Sema inawezekana kwa sababu
Mimi kanipigia simu jana. Namba yake hii hapa, nikuonyeshe message. Kaniambia nichukulie pisi 3.
Hizi za ndani sasa.
Kaniambiaje Baraka Mpenja uliniambia nichukue, leo ndo nasema bwana, hii sio siri kwa sababu jezi hizi hazina siri.
Unazitoa.
Baraka Mpenja uliniambia nichukulie pisi 3 kwa ajili yako wewe, wife na mama mzazi. Mimi nitakupa, nitampa udada leo leo akuletee.
Mimi nitampelekea.
Kwa sababu mtu yote akivaa asemu ni kwa sababu tumeambiwa ni jezi za mtoko. Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana.